Wewe kwako unatamani aingie nani pale kwenye hiyo eneo la Yusuf Kagoma ambalo ataliacha wazi, kwa sababu yeye so far ameonyesha kwamba ndio mchezaji namba 1 kwa mwalimu na atakosekana.
Yeah.
Namba 2 alionekana Pipino, lakini hatujui sasa situation ya nani yake pia itakuwaje. Tufanye kama na yeye pia ni mzima. Kuna ile option tuliiona mwishoni kabisa baada ya Pipino kuondoka, aliingia Shehani, Fei akashuka chini kabisa. Ipi itakuwa ni option nzuri dhidi ya Madagascar? Uzuri mimi nimewaona kidogo. Nafikiri Madagascar mimi wamenipa mashaka kidogo, tofauti na timu nyingine. Yes, walipoteza, lakini mimi wamenipa mashaka jinsi ambavyo wanacheza. Unajua hizi timu nyingine zote mbili tulizocheza nazo wana defend, eh? Yaani wanacheza defend to attack. Lakini wao walikuwa wanaonekana twende. Kwa sababu pia ujue washapoteza mechi moja ujue.
Mimi nafikiri option nzuri ni kwenda na Abdulrazak Hamza kama kiungo mkabaji, Faisal na Mudathiri kama kawaida mbele ya Abdulrazak Hamza. Nadhani itakuwa ni bora zaidi. Shea ni mchezaji mzuri lakini bado anapaswa kujifunza zaidi, kuangalia zaidi watu wanavyocheza game kama hizi ambazo zina pressure kubwa. Kwa sababu hata juzi alivyoingia hakucheza pia deep sana. Deep alicheza Faisal Salum. Alafu yeye akawa yuko advance kidogo, yuko juu kidogo. Kwa hiyo nafikiri kwenye huo mchezo itategemea pia tunahitaji matokeo kwa kiwango gani. Kama tunahitaji kuwa more ku attack zaidi, kwenda kushambulia zaidi, manake Mudathiri na Fei lazima wawe huru kwa ajili ya kwenda kushambulia zaidi, kuteza na zaidi nafasi. Lakini kama tutahitaji kudefense zaidi, mnaweza mkawa na Shehani alafu mkawa na Faisal na Mudathiri, kwa sababu Shehani pamoja kwamba anacheza advance sana, lakini sio mtu ambaye anaweza kusogea sana kwenye 18 ya mpinzani. Ila ana uwezo wa kuifanya timu iwe na utulivu kwenye eneo la katikati ya kiwanja, kwa maana ya kwenye kukaba anaweza kukaba vizuri, lakini pia kwenye kuchezesha timu sio sana kwamba ataamua ataipeleka timu juu sana. Kwa hiyo itategemea mwalimu anahitaji nini, lakini nafikiri kama mimi ningekuwa kocha pale, ningemweka Abdulrazak Hamza kama kiungo mkabaji, then Faisal na Mudathir nikawasogeza wakaweka juu yao, kwa sababu nahitaji zaidi timu iweze kuflow zaidi kwenda kushambulia, iweze kupata magoli ya mapema zaidi ili kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuzisaka zile alama tatu, kwa sababu sasa ikipata alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Madagascar automatically tayari itakuwa imequalify.
Na hizo alama tatu kwetu ni muhimu sana kwa mazingira jinsi yalivyo, na kiukweli tunahitaji kwenda kusogea zaidi mbele.
Yes.
Kuna haja ya kufanyika mabadiliko kwenye eneo jingine kwa jinsi ambavyo umetazama game. Manake mechi mbili tuliingia na kikosi kile kile.
Of course sioni haja sasa unabadilisha unamweka nani? Yaani mimi sioni haja ya kubadilisha timu kwa sababu hakuna wa kumweka.
Kwa mfano Nasro Saduni alivyoingia wewe ulionaje?
Sasa umweke umtoe Shomari, eh? Of course mabadiliko ambayo yalitokea, lakini unajua kwa wakati ule ukumbuke hata Madagascar walikuwa tayari akili zimeshabadilika. Yaani plani ilikuwa tayari imeshabadilika. Unajua kwenye mpira kuna plan A na plan B. Kwamba plan A ikikwama ndo plan B inakuja ndo inawabeba kina Saduni kwenye plan B. Lakini kwenye plan A ni hao kina Sopu, kina Clement Mzize, ingawa sometimes mchezaji wa plan B unaweza kumweka pia kwenye plan A kutokana na vile ambavyo umemsoma mpinzani anavyocheza. Lakini si kuna maeneo mimi sioni kama kuna haja ya kufanya mabadiliko makubwa. Kwa mfano kwenye eneo la kiungo, eneo la ulinzi, labda kwa eneo la kushambulia ambalo pia hakuna mtu ambaye yuko competent, yani ambaye yuko active sana. Kwamba labda ukimkosa Sopu utakuwa labda umeumia sana, au ukimkosa labda Mzize utakuwa umeumia sana, au ukimkosa mtu kama Nasoro Saadu utakuwa umeumia sana. Yani eneo ambalo yoyote ambaye anaweza kwenda kucheza au ambaye unaona yuko fit, wewe mchezeshe tu, kwa sababu wote wanafanana fanana kwenye matumizi ya nafasi, kwenye utengenezaji wa nafasi. Yani hakuna ambaye ni bora zaidi kuliko mwingine, ila wanatofautiana kwenye ule usharp. Kwamba kwa mfano kwenye kasi Sopu ni yuko sharp zaidi, Clement Mzize yuko sharp zaidi tofauti na Nasoro Saaduni. Lakini linapokuja swala la maamuzi, wote wanafanana fanana kwenye maamuzi. Lakini kwenye maeneo mengine, eneo la kiungo na eneo la ulinzi ni eneo ambalo sioni kama kuna haja ya kulifanyia mabadiliko yoyote. Lakini pia haya maeneo mawili ndio maeneo ambayo ndio mhimili mkubwa wa timu yetu ya taifa. Ile eneo la mbele ni eneo ambalo kwa miaka mingi tumekuwa tukilalamikia tu, labda zamani wao kina Asman Machupa wanacheza, kina Emmanuel Gabriel wakiwa wanacheza, wa kina Jerryson Tegete, ingawa kudumu muda mrefu.
Nadhani kama miaka miwili mitatu tu hivi ambao amecheza sana kwa muda huo, kwa nani alionyesha uwezo mkubwa sana kina Mrisho Ngassa wakati huo. Ndo watu ambao kidogo ulikuwa unaona una safu ya ushambuliaji ambayo ni imara zaidi, lakini kwa miaka mingi eneo la ulinzi na eneo la kiungo ndo maeneo ambayo kwa Stars yamekuwa bora sana. Yeah.
Haya, tuone jinsi mambo yatakavyokuwa kwenye huo mchezo wetu mwingine ambao unafuata, na I hope tutafanya vizuri by the way.
Yeah, of course.
Michuano ya CHAN bado inaendelea, Alex Ngereza, na kesho tutakuwa tukicheza mechi yetu nyingine dhidi ya Madagascar mara baada ya kushinda katika michezo miwili mfululizo. Lakini swali kubwa ambalo limeendelea kusalia ni idadi ya mashabiki kupungua, Alex Ngereza. Na wenzetu Kenya ni kama wanatuonyesha mfano hivi, mechi zao zote mbili top notch.
Siku moja nilikuwa namwambia Yasini, si timu yetu ya taifa haina mashabiki wengi. Yaani watu sio wapenzi wa timu ya taifa. Wao wanapenda uhamasishwe sana ndo mtu aende. Asipohamasishwa kidogo, hamasa ikipungua na yeye haendi. Game ya pili na kumbuka nilikuwa naanza kuambia hamasa hivi imefanyika. Kaniambia imefanyika Kariakoo na nini, nikakwambia okay sawa, ngoja tuone. Ila mimi sikuona kama hamasa ilifanyika kwa kiwango hicho cha kuwafanya watu waende uwanjani. Na ndio maana game ya pili pia mashabiki hawakuwa wengi uwanjani. Yaani mashabiki wa timu zetu mimi nawajua, wanajiendesha wenyewe kwenye tukio linalohusu Simba ama tukio linalohusu Yanga, lakini hawajiendeshi kwenye tukio linalohusu timu ya taifa. Yaani kwenye tukio linalohusu timu ya taifa inabidi waendeshwe sana ama waelezwe sana kuhusu umuhimu ndo wanaweza kwenda. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, yani unajua timu yetu ya taifa inacheza lakini kama vile haichezi. Yaani huoni hata ile mwamko wa watu, labda watu kujadili huo mchezo wenyewe, mashabiki kuzungumza, sijui kufanyaje, hauoni zile amsha amsha. Lakini rahisi kuona amsha amsha ya matukio ya Simba ya Yanga, kwa sababu ndio matukio ambayo wao wako familia zaidi kuliko timu ya taifa.